Fresh fresh fresh.
Bwana, ilikuwa kama fainali hivi, yani ilikuwa wote mko na pointi sawa, lakini leo Msimbazi kapoteza, umeshinda. Binafsi unajisikia?
Mdogo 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 tu ndugu yangu. Katika Simba na Yanga alianza kuzaliwa nani? Yanga. Kwa hiyo mkubwa atabaki kuwa mkubwa na mdogo atabaki kuwa mdogo. Shanifahamu? Kapigwa radi ya shilingi 1000 chali. Unaona mzee Onyango kule, jamaa anaruka kichwa na Onyango anaruka kichwa lakini chali. Kwa hiyo sisi tumedeserve kushinda timu kubwa. Leo sisi ndo tunatamba. Yaani mimi hapa naenda kuweka bando la buku ndo tunatamba leo. Yaani hii wiki nzima tunatamba sisi. Na hapa ninapotoka na kwenda kupanda gari na kwenda Mwanza. Kwa hiyo naomba mashabiki wa Mwanza tupokee, naongea kama mzee wa jeneza. Napanda gari usiku huu na kwenda Mwanza. Nikijaliwa inshallah saa 6 saa 7 nitakuwa Mwanza. Wamepigwa radi ya buku. Wameshindwa kuimudu. Radi ya buku goli moja wameshindwa kuchomoa. Wanasema sisi tunashinda goli moja. Wao hata moja wameingiza leo. Wameingiza hata moja. Wamekutana na wajeshi jeshi wale Tanzania Prisons. Sisi tulitoka nao sare hapa. 1-1. Walituambia sisi timu yetu haijaungana. Wao timu yao imeungana. Wanasema oh, timu yetu sisi inacheza timu pila biriani, sio pila kashata. Lile wanacheza leo ile pila nini lile? Ile siftari ile. Ile futari ile. Unaelewa? Ile futari. Sisi tumecheza pira letu la kawaida lakini tumeshinda. Unanielewa? Kwa hiyo sisi tumeshinda, tunajiandaa kwenda kucheza na KMC. Tunamwambia KMC ajiandae. Sisi tunacheza kwa malengo. Mwisho wa siku tupate pointi ngapi? Pointi 3. Kwa hiyo tunaomba mashabiki wa Yanga wajiandae kanda ya Ziwa, tunakuja. Tunafanyaje? Tunakuja, tuna jambo letu.
Basi kazi imeenda kumalizikia Mwanza. Niwaambie tu Mwanza wajiandae. Hii Yanga hii sio Yanga hiyo walioizoea mwaka juzi mwaka jana. Hii Yanga sasa hivi ina wachezaji bora sana, mmeona. Hawa wenyewe walisha kusumbua sisi, wametoka draw 3-3, 2-2 kwao. Leo wameona hii ndio kwa finali yetu sisi, tukwambia leo kazi moja kuiona. Tumewafunga goli moja na hapa ilikuwa ni bahati tu. Umeona? Kwa sababu uwanja kidogo ulikuwa sio rafiki, hatujazoea uwanja hivi, mazingira ya uwanja design hii. Tulitegemea tutacheza uwanja mkubwa, lakini kwa sababu tunacheza uwanja huu dozi inakuwa ndogo. Na dozi tunatoa kadi ya mgonjwa anapokuja. Kwa hiyo mgonjwa poa.